Hapa pamoja kama tumeikremisha bwana.
Hapo hapo kwanza kwa Kibu kwanza. Mimi nashindwa kuelewa mashabiki wa Simba. Wanaangalia Kibu Kibu wakati hakuna mchezaji ambaye aloifunga Yanga magoli mengi kama Emmanuel Okwi. Ndio ambaye amefunga Yanga magoli mengi, sio Kibu, sio Kichuya. Lakini wanaangalia kwa Kibu, kwa Kibu, Kibu nani?
Ndio anaye saizi huyo.
Anakifanya nini? Leo kalukaluka hapo Kibu. Ila ya leo tuachane nayo. Hii leo sawa sawa mafuta yalikutana na maji. Tumefunga goli mbili, tuachane nayo. Umenielewa? Ila Kibu asipende kumzungumzia. Kibu ni mchezaji ambaye wa kawaida tu. Kidogo nataka kuzungumzia Okwi. Okwi kaifunga Yanga zaidi ya mara tatu au zaidi ya mara nne. Sasa unang'ang'ania Kibu Kibu. Kibu ni mchezaji wa kawaida tu katika Yanga. Umenielewa? Ukimzungumzia Kichuya Kibu ni wanalingana. Kibu kaifunga Yanga mara mbili. Hii mara pili juzi kafunga yeye moja tu amempiga tano. Sasa unamzungumzia vipi Kibu? What for? Nashindwa kuelewa.
Kwa hiyo kama Kibu hatakiwi kuzungumzwa
Wa kawaida tu Emmanuel Okwi ametufunga hapa goli lipo kule, yeye yuko hapa Batezi katuweka. Hawana kumbukumbu hawa Simba Mo ndo ambao wanatusumbua. Hawa Simba Mo ambao wasiojua kumbukumbu ya mpira na wafuate historia ya mpira ndo wanatusumbua. Umenielewa? Emmanuel Okwi kashaifunga Yanga zaidi ya mara 4 au mara 5. Kibu kaifunga mara hii mara moja.
mara mbili.
Mara pili juzi haisabiki. 1 na 5 nyingi nyingi, nyingi zipi baba?
Kwa ile 5-0 Simba alifungwa juzi.
Tunatoa moja, fanya 5-4. Tufanye 5-4.
5-4 maana yake goli 9 zimefungwa uwanjani hizo,
5-4. Kibu ni mchezaji wa kawaida tu.
Au sio?
Kibu ni mchezaji wa kawaida.
Kwa hiyo Kibu, shabiki mwenzako amesema kwamba ni wa kawaida, wakati Kibu ndo miongoni mwa wachezaji ambao tunawategemea kwenye mpira wa nchi, lakini pia ni miongoni mwa mastaa wa klabu ya Simba. Juzi mmemuumiza Kibu ndo mkawapiga goli nyingi wenzenu.
Ya, unachongea kwa sahihi. Tukiangalia katika wachezaji wa ndani kwenye timu ya klabu hatuna mtu kama Kibu. Umeelewa? Kwa wachezaji wa ndani. Ila tukiangalia katika wachezaji wa nje wako watu wazuri kuliko hata Kibu. Umeelewa? Kwa wachezaji wa ndani kweli Fani is best.
Sasa sija kulipia ada mimi.
Ushanielewa? Kibu ni mtu muhimu, umeelewa? Katika timu ya taifa. Ila katika timu za klabu Kibu hana mchango, ni mchezaji ambaye kawaida. Ya, anakwambia. Umeelewa? Kwa upande wa klabu Kibu ni mchezaji ambaye kawaida.
Kibu ana goli la dabi.
Kibu huwezi ukafananisha na Max Nzengeli, huwezi ukafananisha na Pacome Zouzoua. Sawa? No, iko hivyo yani. Lakini uwezekane kwenye klabu.
Watakuja wenyewe hapa.
Hata mimi mwenyewe leo nimekuja katika klabu niangalie ndani, niangalie Kibu anafanya nini kwenye klabu. Umeelewa? Kwa hatuna wachezaji wa ndani ambayo wa ndani Kibu anatufaa, ila kwa wachezaji ambayo kwenye nini kwenye kimataifa kweli Kibu anatufaa, ila kwenye klabu Kibu ni mchezaji ambaye kawaida tu. Umeelewa? Sawa sawa ukimchukua yule, sawa sawa ukimchukua yule nani yule Asikule wa nani kule wa nani wa Benjamin Asukile, ukiweka na Kibu ambaye uko sawa kwenye klabu, ila ukiweka kwenye kimataifa Kibu kweli yuko juu.
Samia Asukile.
Umeelewa? Hatuna mchezaji tofauti na Kibu ambaye kwenye klabu kwenye mataifa. Umeelewa? Kwa hiyo hata leo mwenyewe kuangalia Kibu je atakifanya nini kwenye kimataifa. Ila yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefunga goli mbili kwa timu kama ile pale ambayo kutana naye leo goli na kufunga goli mbili. Goli ambazo za kawaida. Yuko nafasi ya pili, nafasi ya tatu Afrika. Timu ambayo ipo nafasi ya tatu ya Kiafrika, wewe uko nafasi 100 na anakuja kwako anakufunga goli mbili. Goli la pili tumejiweka sisi wenyewe. No, tuko vizuri. Tumejitahidi. Umeelewa?
Kwa hiyo Morocco tufunga goli mbili, tumejitahidi, si ndio?
Ya, tumejitahidi. Unaangalia unacheza na nani? Usiangalie umefunga goli mbili. Je, mbili kakufunga nani? Bro, Morocco mchezaji wao wa mwisho anachezea Raja Casablanca pale pale nyumbani kwao. Wewe mchezaji wako ndo mkubwa Samatta anachezea Spain, si ligi gani huko? Mimi ligi za Spain Uingereza, Ugiriki, umeelewa?
Ipo Ugiriki, ipo Ugiriki.
Je, what for? Mafuta na maji kuna muda lazima afanyeje? Yatenganishwe. Tumefunga goli mbili, anailaumu timu ya taifa, anailaumu yeye kama yeye, analaumu kama yeye kama yeye kutokana na binafsi wake. Ila timu ya taifa tumeperform vizuri. Tungefungwa 7 angesemaje? Miaka ya nyuma timu ya taifa kuna timu kama hii tunafungwa 7, 8. Leo tumefungwa 2 kwa nyumbani. Tumeenjoy, tutatembea kifua mbele. No, tutatembea kifua mbele. Ya, analaumu yeye kama yeye kwa binafsi yake. Tumeenjoy. Timu kama ile wanachezaji wao anachezea mchezaji wa mwisho ndo anachezea Raja Casablanca. Ni huyu mmoja, kipa wao anachezea Uingereza. Tumetufunga hao. Na la mbililo la pili sisi ndio wanatuchelewesha kutufunga, tumelitia sisi wenyewe. Tuko vizuri. No, ya. Ya, tuko vizuri.
Yeah.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.